Karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu hii ya 12, na naomba tu niwaambie kitu kimoja. Kuna hiyo account ambayo nawaomba muingie muweze kusubscribe, naomba please muweze kusubscribe hiyo account. Na ninapokuwa naweka hii linki hapo mwanzo, ina maana watu wanapokuwa na comment basi ile inazidi kuwa chini. Kwa hiyo wewe ambao unakuwa unaingia baadaye unakuta tayari imeshafunikwa na comment, lakini hiyo sio issue sana. Basi wewe ukisha comment pale, kama uioni niandikie tu chochote kwamba hata sioni au sifanyeje, wewe andika chochote, basi mimi nitakureply pale moja kwa moja, na basi utaweza ukaingia katika hiyo account. Naomba tuendelee katika sehemu ya 12, na tunaendelea katika sehemu ya 11. Tuliishia ambapo dada yule yupo kanisani na mchungaji ambaye alikuwa akimwombea alikuwa ana pete za dhahabu. Ndipo dada Margaret alikata tamaa kabisa akidhani kwamba pale hakuna msaada wa aina yoyote ile. Lakini naomba tuendelee mbele kidogo, alafu tutakuja kuendelea tena na story ya dada huyu, kwa sababu hata mwanzo pia story yake tuliwekewa wakati. Kwa hiyo naomba kidogo hapo tutakuwa tunaenda mbele na kurudi nyuma. Kuna baadhi ya stories zitakuwa zinatueleza, ili uweze kuelewa story ya nyuma inabidi uende mbele. Nafikiri tutakuwa tumeelewana mpenzi mtazamaji. Basi tuendelee na story yetu hii ambayo imeandikwa na mwandishi ambaye anafahamika kama Kaka Kendi au Simba Mpole, ambao unaweza kumpata kwa nambari zake za simu au kumcheki katika WhatsApp yake ni 0653410187, ambapo anapatikana Moshi, Tanga, Dar es Salaam. Hapo ndipo unaweza ukampata Kaka Kendi. Basi tuende katika sehemu yetu ya 12. Kaka Kendi anatuambia kwamba tabia ya Angel Devil ilianza kubadilika, na hii ni baada ya mzimu wa mama yangu kumtokea na kumwambia kwamba waniache au waniue kabisa kuliko kunipa mateso ya kulala makaburini usiku bila kujali baridi au mvua. Ingawa mama yangu alijua kwamba mimi ndiye chanzo cha kifo chake, lakini huruma ya mama kwa mtoto bado alikuwa nayo. Tabia hii ya Angel Devil, mwanamke ambaye niliozeshwa na chama cha Freemason, ilibadilika, na hapo ndipo mwanzo wa kuona vimbwanga vya kila aina vilipoanza. Mwanzo alikuwa akichelewa kurudi usiku, ananigongea mlango anamfungulia, lakini sasa hivi nikikurupuka tu usingizini namkuta amelala pembeni yangu, wakati mlango niliufunga na kitasa. Alinipa wakati mgumu kujiuliza maswali mengi bila majibu. Basi niliamua kumfuata kiongozi msaidizi wa Lucifer ili kumuuliza maswali kadha wa kadha kuhusu Angel Devil. Kiongozi hakuwa na majibu ya uhakika isipokuwa aliniambia, ni hatua ya maisha, unapaswa kuizoea kijana. Ndipo nilipokaza moyo na kumuuliza Angel Devil, kulikoni? Maana siku hizi unaingia ndani bila kugonga mlango. Angel aliniambia kwamba kuna kazi naenda kufanya kanisani, Church of Satan, usiku nikirudi nitakupa majibu. Basi nilikuwa na kiu ya kusikia yapi Angel atanieleza. Majira ya saa 8 usiku Angel alirudi na kunikuta bado nipo macho. Sikuchelewa, nilimwomba majibu juu ya maswali niliyomuuliza mchana. Angel aliniambia baba yake alipojiunga na Freemason ililazimishwa kuzaa na jini, ndipo yeye akazaliwa. Baba yake alijenga nyumba kubwa maeneo ya Masaki, lakini alikuwa akiishi peke yake, yeye na mama yake. Waliishi kuzimu ndogo ambapo watu wanaotolewa kafara ndipo wanapoishi. Alipitia mafunzo yote hasa yale ya kuua kimya kimya. Baada ya kuwa mkubwa aliendelea kuishi na baba yake Masaki huku akifanya kazi za shetani Mbezi. Hivyo bado ana asili ya jini ndani yake. Angel Devil aliendelea kusema kwamba kuzimu ndogo walikuwa Wakizalisha virusi vya ukimwi na kuvisambaza nchi zile ambazo ugonjwa huu haupo, lengo likiwa ni kupunguza watu katika dunia ili kurahisisha kuwepo kwa One World Satanic Government, yani serikali ya Freemason dunia nzima. Ugonjwa huu ulianza kutengenezwa huko Ufaransa na wenzake na kuipa jina la AIDS, maana yake ni American Idea Destroy Sex. Mpango wa kuwaua Wamarekani kupitia mapenzi. Kwa kuwa walilenga kuwaua Wamarekani kwanza kwa sababu wao ndio wengi sana. Ugonjwa huu ulipofika Marekani wakaupa tafsiri tofauti na ile Masonic, yani Acquired Immunity Deficiency Syndrome, wakiwa na maana ya kuzuia ugonjwa huo. Vile vile Angel Devil alisema kwamba katika kuzimu ndogo walifundishwa jinsi ya kufanya kazi mtandaoni au internet. Neno internet limetafsirika kawaida kwa Waafrika, lakini maana yake ni tofauti na jinsi walivyotafsiri. Internet ni muunganiko wa maneno mawili ya Kiingereza, yani inter, ingia, neti, kamatwa. Hivyo walikamata vijana wanaopenda ngono na wengine kusapoti wale wanaovaa nusu uchi mtandaoni. Vile vile wakiwa kuzimu ndogo waliunda mchezo unaoitwa Masonic Game. Mchezo hiyo iliambatanishwa na pesa kwa kuwa pesa ndiyo kiu ya mwanadamu. Michezo yenyewe ni kamari, kuchezesha makatuni na kasino, mchezo ambao kwa sasa unatamba sana Bongo. Vile vile kubeti, yani biko, tatu mzuka na kadhalika. Hizo ndio aina za michezo ambayo ni ya shetani. Angel Devil alisema kwamba michezo hiyo imewekwa kwa ajili ya kuwaibia watu hela na wakishazikosa wanatamani kuungana na Lucifer ili wazipate. Mchezo wa kasino ulipewa jina hilo wakiwa na maana cash is not return, yani zikienda hazirudi. Angel Devil alisema kwamba kule kuzimu ndogo mama yangu anasumbua na kumwambia waniache au waniue kuliko kunipa pesa za mateso. Basi taarifa hizi zilimfikia Lucifer na ilikuwa ndio nakaribia kupata digrii ya tatu katika chama. Lucifer alitoa agizo, nimuone anayo ya kusema na mimi, na endapo nitakauka ataniua. Wakati nipo chumbani kwangu najiandaa mzimu, nilisikika sauti ya mama ikija na maombi ya kasi mno. Mama anasemaje? Mama alikuja na maombi ya kasi akiniambia kwamba Freemason wanahitaji kuniua. Basi nifanye niwezalo ili niweze kutoka katika chama hicho. Basi mimi nilimwambia mama kwamba usijali, ngoja niende nikamsikilize kwanza ni kitu gani anachohitaji, kisha nitakapotoka hapo ndio nitajua nini cha kufanya. Basi nilikwenda kuonana na Lucifer na tukaweka kikao. Baada ya kikao kuisha, nilirudi nyumbani. Hakika niligubikwa na wimbi la mawazo kutokana na agizo gumu nililopewa na Lucifer. Niliwaza kwa kina jinsi ya kwenda kufukua kaburi la mama yangu, lakini hakuingia akilini kabisa. Kwenye kikao nilinyang'anywa pete zangu tatu ambazo zingeniwezesha kufanya zoezi hilo. Hakika mauti yamenikuta. Pete ya kwanza niliyochukuliwa ilikuwa ya mawasiliano na familia nzima ya Lucifer popote pale niwapo. Pete ya pili ilikuwa ni ile ya nguvu binafsi niliyokuwa nayo ikiwezesha kwenda popote duniani nyakati za usiku. Pete ya tatu niliyonyang'anywa ilikuwa ni pete ya utajiri ambao ndiyo kiboko ya pete zote. Pete hiyo inatumika hasa kwa watumishi wa nyumba za ibada ambao ni Freemason. Ina uwezo wa kuita mapepo, majini 36 na yakaamua kudondosha au kupagawisha waumini wote kwenye nyumba hiyo ya ibada. Pia pete hii ina uwezo wa kuwashawishi muumini kutoa pesa nyingi alizonazo kama sadaka.
Pete hii nilinyang'anywa ilikuwa ina nguvu ya chuma ulete, yaani mtu akija dukani kwako atanunua hadi amalize pesa zake zote. Pete hii inatumiwa na wanasiasa na watu wa kada mbalimbali ili kupandishwa vyeo kwa sababu ina mvuto. Basi nilinyang'anywa pete hizi tatu mpaka nifanikishe zoezi ndipo nirudishiwe. Ulinzi wa hali ya juu niliwekewa, yaani kila ninapokwenda Angel Devil alikuwa nyuma yangu. Ilikuwa ni usiku wa saa 6, Angel Devil alichukua jembe kisha akanishika mkono ili twende makaburini kwa ajili ya kutimiza agizo la Lucifer. Siku hiyo ilikuwa ya ajabu sana. Tulikuta umati wa watu wengi sana makaburini, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kukuta makundi ya watu usiku wakiwa makaburini. Angel Devil aliniambia nahisi zoezi limekwama kwa sababu tutapokuta tunafukua kaburi usiku huu tutajikuta kwenye mikono ya sheria. Tulikaa sehemu kusudi watu wale waondoke, lakini kadri muda ulivyosonga ndivyo walivyozidi kuongezeka. Nilimwambia Angel, nahisi Mungu anampenda sana mama yangu, kwa sababu kila nikijaribu kufanya jambo kunakuwa na kizuizi mbele yake. Wakati hatuelewi hili wala lile, Lucifer alitokea. Mbona hufanya agizo lililokuleta? Nilimjibu. Umati wa watu ndio umenizuia. Alicheka sana kisha akaanza kujitapa. Mimi mambo yangu ni ya siri sana. Unaweza ukafukua kaburi na mtu asikuone. Ndiyo maana nimeficha hadi kwenye klabu za soka na hakuna shabiki anayejua, bali wengi wao ndo kwanza wananitukuza. Lucifer alisema mfano iliyo hai ni klabu wa Madrid. Yeye namba ya tisheti mbele imeandikwa Bwin. Maana Bwin ni better and win, yani kampuni ya kamari. Hivyo mtu yoyote anayevaa tisheti hii ananisujudia kwa kutangaza biashara ya wizi au kamari. Lucifer pia aliendelea kusema kwamba kuna Devil Worshipper Club kama Manchester United, jina lilotaniwa wanajiita the Red Devils, yani mashetani wekundu. Alisema muasisi wa klabu hii alikuwa ni Queen Elizabeth ambaye ndiye binadamu pekee duniani aliyefikisha digrii 37. Dunia nzima katika chama cha Freemason. Lucifer aliendelea kusema kwamba kwa kuwa katika chama cha Freemason mtu akifikisha digrii ya 33 anastahili kuitwa Mungu na walio chini yake kumsujudia, basi kuna watu wanaomsujudia Queen Elizabeth bila wao kujua. Klabu hiyo inatoa kafara hasa kwa mashabiki sugu, ndiyo maana kuna watu Ulaya wanajinyonga pindi klabu yao inaposhindwa. Hizi sio akili zao bali ni msukumo wa majini yaliyopo kwenye klabu hiyo na yanahitaji kafara ili kuongeza nguvu. Lucifer aliendelea kusema kwamba zipo klabu nyingi tu zinamtangaza na watu wanazipenda sana. Alisema kwamba waumini wa madhehebu mbalimbali wamekuwa wakivaa tisheti hizo na kuingia nazo kwenye nyumba ya ibada. Mtu anapovaa tisheti kwa mfano ya Manchester United anatangaza mashetani wekundu kwenye nyumba hizo. Lucifer aliendelea kujitapa kwamba anamiliki makampuni mbalimbali isipokuwa mengine yaliweka mgomo wa kutawaliwa na yeye. Alitolea mfano kampuni ya Sony ambayo kuna TV zinaitwa Panasonic. Alisema kuwa kampuni hizi zinamwakilisha na ndiyo maana kajificha kwenye jina hilo ili watu wasijue. Sony ni kifupi cha Freemason kwa nchi zilizoendelea. Nilizidi kumsikiliza Lucifer akijitamba, lakini niligundua kuwa anahisi roho ya kukata tamaa ndani yangu, hivyo anajaribu kunipa moyo kwamba yeye ana fahari nyingi sana duniani. Alieleza vitu vingi sana kisha akasema, nenda kafanya agizo nililokutuma, hakuna mtu yeyote atakaye kuona. Basi tulisogea mimi na Angel Devil karibu na kaburi huku wakiwa wameshika jembe. Watu walitutumbulia macho, cha ajabu eti hawatuoni. Nilipofika kwenye kaburi nikauchomoa msalaba ambao tuliweka siku ya mazishi ya mama. Ghafla nikaanza kufinywa mwili mzima na watu ambao siwaoni. Nilipiga kelele peke yangu kwa kulia, maana nilipatwa na maumivu makali hadi mwili ukawa na alama nyekundu za kufinywa. Cha kustaajabisha, Angel Devil alinitazama tu bila kusema chochote.
Tazama nyuma yangu nilimuona mama akicheka sana. Kisha akasema, hukutaka kufuata yale niliyokuagiza ukafuata ya shetani ambaye hana msaada wowote zaidi ya kucheza na akili yako. Akaendelea kusema kwamba shetani ana nguvu duniani pekee, lakini kuzimu na mbinguni hafurukuti. Na kuagiza tena, rudisha mali za Lucifer kisha umgeukie Mungu wako. Usiogope kufa, kwani hakuna ajuaye siku yake ya kuagana na hii dunia. Baada ya kusema hivyo alitoweka, nikabaki na dua na Angel Devil pale makaburini. Nini kitaendelea wakati nitakaporudisha mali za Freemason kama gari, fimbo na nyumba pamoja na cheti? Usikate katika sehemu yetu ya 13, nitawekea hapo. Lakini pia mpenzi mtazamaji usisahau kusubscribe hiyo channel yetu mpya, ambapo kwa sasa nina plani ya kuwaekea ushahidi wa video kabisa ya baadhi ya vitu ambavyo wasanii wanavifanya. Ni video, sio hadithi, utaweza kujionea. Hivyo basi tusubscribe kwa wingi ili tuweze kufanya vitu vingi. Na pia hata hivyo akaunti kama nilivyoweza kuambiwa, kuna baadhi ya watu wanajaribu kuihack, kwa hiyo tutakuwa tunahamia kule. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, niseme tu bye bye.